We may be seated. I would now like to welcome the religious leaders who are going to do our opening prayers for today, Prophet Samson. So we'll start with Prophet Samson and then proceed with the Sheikh.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wawakilishi wote kutoka nchi zote wanaoshiriki katika mkutano huu, Mheshimiwa wawaziri wote kutoka nchi zote za Afrika wanazoshiriki katika mkutano huu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Muungano wa Mabunge yote duniani IPU, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri mstaafu Kayanda Pinda, ndugu washiriki wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi. Waheshimiwa marais na mgeni rasmi wa mkutano huu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kujitambulisha. Mimi naitwa Prophet Samuel Samson Rolinga, mwangalizi wa kanisa la Omega, na viongozi wote, Mungu awabariki sana. Naomba kwa pamoja tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwanangu hai, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu mkuu ambao Mungu umeichagua nchi hii Tanzania na umeipa fursa nyingine nchi yetu ya amani ambayo Mungu umetupa neema hii. Tumeona mikutano mingi ikifanyika chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii ni kwa sababu ya ile amani na tunu ya amani uliyotupa katika taifa hili. Mungu, tunakusihi endelea kuitunza amani na tunu ya taifa hili kama ambavyo umekuwa ukiitunza. Mungu, tunauleta mkutano huu ambao Mungu umetusaidia kama uchumi wa Mwafrika kwa habari ya kilimo. Mungu, tunajua sekta hii ya kilimo haijaanzia kwetu, bali wewe tangu mwanzo ulipoumba ulianza kumkabidhi mwanadamu wa kwanza bustani ya Eden ailime na kuitunza. Lakini zaidi ya yote Bwana Yesu, tunajua tuko katika mkutano huu wa kilimo, lakini naomba kama ambavyo umeipa amani nchi yetu ya Tanzania, nilete pia taifa la Kongo ambalo wenzetu wako katika vita, nikiitakia amani kama mtumishi wako. Mungu, ninakusihi achilia amani zaidi juu ya mataifa yote ya Afrika na viongozi wao ambao Mungu anapitia changamoto za kukosa amani kama sisi ambavyo umetupa amani katika taifa letu. Baba, ninajua ya kuwa wewe unanisikia na kuheshimu maneno yale ninayotamka kinywani mwangu. Mungu, nakusihi ukayatazame maneno yangu, ukaendelee kuiweka Afrika katika amani, upendo, mshikamano, umoja na hasa katika sekta hii ya kilimo. Mungu wangu na baba yangu, achilia hekima, maarifa na uchaji wa Mungu juu ya viongozi wote wa Afrika ili waweze kutuongoza vizuri. Lakini zaidi ya yote Mungu, ninakusihi, angalia taifa letu la Tanzania tukiwa katika mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Tupe uchaguzi wa kweli, amani na haki, lakini zaidi utulivu mkubwa chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ili tukafanya uchaguzi tusiwe kama mataifa mengine yalipoingia kwenye migogoro na nguvu zingine za vita wakati wa uchaguzi. Sisi tupe utulivu, amani, mshikamano, upendo na ushirikiano ili tuweze kumaliza uchaguzi huu vizuri. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya haya yote, nikiomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.